Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema Marco, ni muumini wa kanisa la Jesus Power Miracle Church. Mimi nina ushuhuda, shuhuda wangu uko hivi. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 17, nilikuwa nyumbani na nilikuwa na hali ya kuumwa, lakini ilifika mida ya saa 3 usiku nikiwa na rafiki yangu mmoja. Basi baada ya hapo nikajisikia tu kusikiliza redio. Nikawasha redio kupitia simu yangu ya mkononi. Basi nikawa nimebahatisha kufungua Praise Power. Baada ya hapo nikawa nasikiliza mahubiri ya mchungaji mmoja ambaye yuko maeneo ya Kimara Suka. Lakini nikawa nimechukua namba zake. Baada ya kuchukua namba za huyo mchungaji ambaye yuko Kimara, nikaongea naye kabisa kwamba kesho nakuja, kwa sababu sasa tatizo nililokuwa nalo nilikuwa nimechoka nalo. Nikasema lazima nimtafute. Basi nikawa nimekuwa na ujasiri wa namna hiyo tu kwamba lazima nikamtafute siku ya kesho. Nikaongea naye kwamba kesho nitamfuata saa 8. Basi mimi nikaona hiyo muda ni yani huo muda bado, yani muda huo muda ambao nimepeana appointment na yeye, naona uko mbali sana. Baada ya kipindi chake kikafuata cha Nabii Joakim. Hicho kipindi mimi baada ya kusikiliza neno na ushuhuda mbalimbali kupitia hiyo redio, nikawa nimeipenda kweli, na mimi nikavaa ujasiri, nikavaa roho ya ujasiri, nikasema basi na mimi kumbe langu linaweza likaisha. Moja kwa moja mimi nilikuwa na tatizo ambalo ni la kutokwa damu miaka 11. Ilo tatizo ni kwamba kila mwezi ninapoingia haiwezi kakata yenyewe mpaka nikachome sindano au natumia vidonge ndio inaweza kutulia, lakini nje na hapo haiwezi kakata hata kidogo. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kupata ushuhuda huo kupitia redio ya Praise Power, nikajaribu kuchukua namba za simu. Nilibarikiwa na ushuhuda mmoja wa mama ambaye alikuwa amebeba mimba hadi miezi 10. Baada ya hiyo miezi akawa ameenda hospitali anaumwa uchungu, hajifungui. Baadaye kuna rafiki yake akawa amemtembelea. Baada ya kumtembelea akaona ampigie Apostle simu na Apostle Joakim Peter Kimanza. Mimi nikasikiliza ule ushuhuda ukanibariki sana, nikasema kama huyu hapa aliweza kuombewa tu kwa kupitia simu, sasa mimi namfuata kesho. Na wametangaza kwamba kesho saa 3 ndo ibada inaanza. Nikachukua zile namba za simu nikajaribu kuwa nazipiga, lakini zilikuwa zinatumika. Nikaendelea kupiga, sijafanikiwa kuongea naye, lakini wakatangaza kwamba kanisa liko maeneo fulani Temboni Saranga Center. Nikasema nitapatafuta tu hata kwa mguu, hata kama nauli sina. Lakini namshukuru Mungu, asubuhi kulipokucha nikamwaga rafiki yangu kwamba naelekea kanisani. Kwanza akajaribu kunicheka, akaniambia leo imekuwaje? Nikamwambia acha tu niende kanisani, Mungu atanisaidia nitapona. Hapo yani nina imani kabisa nikienda huko mimi sitarudi na hilo tatizo. Mimi nimeteseka kwa miaka 11, lakini hiyo tarehe niliyofika hapa tarehe 17 mwezi wa 8 ndio ilikuwa siku yangu ya uponyaji. Nilipofika tu maeneo ya hapo kanisani, sikuangalia jengo wala nini, lakini kuna roho zilikuwa zinapingana kwamba sasa hapo unapokea kitu gani. Lakini mimi nilikuwa na imani kwamba kama hao wote wanaoshuhudia kwamba wamepona, mpaka mtu aliyekufa anafufuka, sembuse mimi ninakueje? Inabidi niwe na nikavaa imani. Kweli nilikuwa na tatizo la kifua nikiwa hapa uponi hakuja. Naumwa na kifua, hata kupumua vizuri nilikuwa siwezi. Hospitali nimeshahangaika, nimeenda huku na kule na hakuna ugonjwa unaojulikana. Lakini siku ile nilivyofika hapa, Mungu alivyo ajabu, mtumishi akiwa anahubiri, Akasema kuna mtu yuko hapa ameshaenda hospitali zaidi ya moja, ana tatizo la uvimbe kwenye kizazi, na kila hospitali anayoenda ni kwamba amekatishwa tamaa na majibu ya kila dokta ambaye anakutana naye. Huyu anamwambia hivi, huyu anamwambia hivi. Mimi nikasema mbona ni mimi? Basi mimi napona leo. Hapo hapo karudi tena akasema kwamba kuna mtu yuko hapa ana tatizo kwenye kifua. Mimi yani rohoni nikavaa tu imani kwamba na mimi leo uponyaji nahisi ni wa kwangu. Kila alichokuwa naongelea mtumishi kilikuwa kinanilenga mimi, chochote alichokuwa anakitamka, yani kwenye unabii alivyokuwa anatoa unabii, kila kitu kilikuwa kinanilenga mimi. Sasa nikasema leo naondoka na uponyaji wangu. Nikawa namshukuru tu Mungu kimya kimya. Lakini baada ya kwenda kuonana na nabii sasa, mimi nilikuwa yani nafasi yangu ilivyofika, nilienda nikaonana na nabii nikamweleza, akaniambia hiyo ni roho ya, yani nimefungwa, yani ni roho ya kufungwa. Baada ya hapo nikaendelea kufanyiwa deliverance hapa kanisani, nikaendelea kufanyiwa deliverance kama mara 3. Lakini nimemwona Mungu kwa kweli tokea ile deliverance ya kwanza nilivyofanyiwa, mimi nimepona hadi sasa nikiongea. Lakini huko nyuma kweli mateso niliyoyapata kila hospitali nimeshajaribu kwenda, lakini sikupata uponyaji. Hospitali nimeenda mpaka Nairobi, mzazi wangu nishaenda naye, hakuna tiba aina yoyote, naambiwa tu ni tatizo la hormone balance. Lakini ilinikatisha tamaa sana kiasi cha kwamba mimi nishawahi kunywa hata sumu, lakini sijazurika hata kidogo. Tima yake nilitapika yote ikaisha mwilini. Asubuhi tukaenda hospitali. Nilikuwa namzuia kabisa mzazi wangu nisiende naye kwa sababu nahisi tatizo litaenda kugundulika kwamba nimefanya nini. Lakini nifika hospitali hata hiyo sumu niliyokunywa haijajulikana kwamba nimekunywa kitu gani. Kutokana na mkwaruzo kwenye kifua kutapika mara kwa mara, kaniambia tu kwamba kifua ndio kina tatizo, basi nikapewa dawa za kutumia. Lakini mtu wa Mungu nakushauri kwamba yani hapo nilikofikia mimi kwa Apostle Joachim, nabii wa Mungu, ni mahali sahihi kabisa, kwa sababu mimi nilijaribu kwenda kila sehemu. Yaani ninavyoenda kwenye kanisa unakuta nafanyiwa maombi, lakini nikitoka pale nahisi kama vile ndio nimeongezewa matatizo. Kila ninapotoka kwenye maombi, nikifika nyumbani basi nakutana na changamoto mbalimbali. Lakini hatima yake mimi nazidi kukata tamaa hata ya kuendelea mimi kuwepo na kuishi kwangu, yani nilikuwa nimeshakata tamaa. Ilifika hatua nilikuwa nigongwe na gari kwa kupenda kwangu, lakini sio kwamba labda ilikuwa bahati mbaya. Nilikuwa nimesimama njiani nikiwa nataka kuvuka. Sasa nilikuwa naangalia gari ambalo liko kwenye mwendo kasi kabisa, ili niondoke kabisa duniani, siendelee kuwepo, kwa sababu sijitambui kama ni binadamu wa kawaida, wala sijioni kwamba mimi ni mtu wa kawaida tena kwa hali niliyoko nayo. Kijiona kwamba kila mwezi mimi nikiingia kwenye period sitoki. Mimi kila siku ni wakufua damu, kila siku mimi wa kuteseka. Basi hiyo hali ilinifikishia mimi kukata tamaa sana. Nilikata tamaa kweli. Wazazi wangu wamehangaika na mimi, yani hadi wameishiwa. Wazazi wangu walikuwa na mali lakini ziliisha, walikuwa na ng'ombe lakini waliisha. Sasa hivi nikiongea hata ng'ombe watano hawafiki bomani, hata watano tu hawafiki kutokana na mimi. Hadi mzazi wangu mwingine akaongelea kwamba sasa mali naishilia kwa mtoto huyu mmoja, wengine wakipata matatizo unawasaidia kwa namna gani? Lakini nashukuru wazazi wangu hawakukata tamaa juu yangu, waliendelea kupigana na maisha yangu. Lakini nashukuru pia madhabahu hii ya Jesus Power imenitoa mbali sana, siwezi kuelezea hata sana mtu wa Mungu. Lakini mahali hapa ni mahali sahihi mno, ni mahali penye uponyaji, watu wanapona hapa kwa namna ya tofauti. Mungu anamtumia sana Nabii Joakimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamshukuru sana Mungu Ninamshukuru sana Nabii Joakim kwa muda wote ambao nilikuwepo hapo na nazidi kuwepo, na siwezi nikaacha madhabahu hii, sababu ndio ilinipa uponyaji, sio dawa wala sio kwa madaktari wala si kwa mganga wa kienyeji. Madhabahu hii ndio iliniletea uponyaji mimi. Kwa hiyo naendelea kunyenyekea chini ya madhabahu hii na chini ya nabii wa Bwana Apostle Joakim Peter Kimanza. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, mpaka dakika hii mimi ni mzima, sina tatizo hata la kuumwa kifua tena. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa uponyaji alioachilia kwangu. Kwa hiyo sasa hivi nina miezi kama 7. Miezi 7 8 naelekea. Sina hilo tatizo la kutokwa damu kwa muda mrefu. Nikiingia ni siku 3 tu kama wanawake wengine wanavyokuwa. Na ndio ilivyo kawaida. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa uponyaji ambao wamewachilia kwangu. Ni neema kubwa ambayo mimi sijawahi kutegemea kabisa kwenye maisha yangu. Ni kitu ambacho kilikuwa ni ndoto, yani ni ndoto kabisa kwangu. Kwa hiyo furaha yangu mimi kwa kweli ninamshukuru Mungu kabisa. Yani nashindwa kabisa jinsi gani nielezee, kwa sababu ilikuwa ni mateso ambayo hayana kipimo wala yani hayana mwisho kwangu mimi. Naona tu kukata tamaa kila siku. Kipindi ni yani hiyo hali nikiwa nayo kipindi nasoma pia nilipata sana changamoto. Changamoto hizo kipindi nasoma ilikuwa nikiwa kwenye hiyo hali sasa, nikishachukua mwezi hivyo, yani haikati, damu hazikati, damu hazikati hadi namaliza mwezi. Mwisho wake ni kwamba naongezewa damu. Hapa nilipo nimeshaongezewa damu mara 8. Kipindi niko shule nikishaongezewa damu ni kwamba sasa watu wengine wanahisi kwamba labda natoa mimba, lakini mtu wa Mungu sijawahi kufanya kitu kama hicho. Lakini kutokana na mtu hajui tatizo ulilonalo, anaweza akahisi kwamba labda ninatoa mimba, lakini sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kutokana na tatizo hilo nililokuwa nalo kwa muda mrefu, ndo ikawa inanifanya kupungukiwa na damu, hatima yake kuongezewa damu, hadi mwalimu wangu alienda kunishtakia kwa daktari kabisa. Lakini bahati nzuri madokta walikuwa wanaelewa tatizo nililonalo, na ndio hospitali hiyo hiyo natibiwaga. Yani faili langu ilifika nusu ya albamu ya picha. Faili la yani ugonjwa umeshahangaikiwa na madaktari, maspecialist nishawaona zaidi ya mara 5, lakini hakuna anayegundua kwamba tatizo ni nini. Hakuna anayegundua kabisa kwamba tatizo ni kitu gani, akieleweki. Basi baada ya hapo mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu. Mpaka sasa mimi ni mzima, sijaongezewa tena damu. Nina zaidi ya miaka 2.5 sijaongezewa damu tena, lakini nimepona sana. Sasa hivi nimepona kabisa, nina miezi 7, huu ninaoelekea ni wa 8. Sina hilo tatizo la kutokwa damu kwa muda mrefu. Nikiingia ni siku 3, siku ya 4 nimemaliza. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Jamani wapendwa wasikilizaji, ninawashauri mkaribie sana kwenye kanisa la Jesus Power Miracle Church chini ya Mtume na Nabii Joakim Peter Kimanza. Hapo ni mahali sahihi penye uponyaji, watu wanaponya, watu wanapona kwa namna ya ajabu. Mungu anamtumia sana huyo mchungaji. Basi mbarikiwe, nawapenda.